Ah, Chima.
Poa. Nakuaje bwana?
Fresh, fresh, fresh.
Fresh.
Yeah.
Ah, safi.
Yeah, nakuona umepoa leo.
Sasa Singo, mimi nimekupigia simu uje hapa.
Eh. Ndio.
Nilikuwa na tatizo moja. Unajua mimi rafiki yangu na ndo rafiki yangu nakuamini.
Sana.
Umeelewa? Unanishauri vitu vingi sana. Na haswa haswa nilichokuitia hapa kuhusu mke wangu. Nimekaa hapa tokea asubuhi mpaka mida hii hapa mke wangu simuoni. Sasa nimekupigia simu wewe uje hapa, labda unaweza ukaniambia mke wangu labda kuna sehemu umemuona hivi.
Unajua wewe unajiumiza mwenyewe. Umenielewa? Yaani muda unanipigia simu mimi ndo shemeji ndo ningekuwa namfuatilia. Ningekuwa namfuatilia kitu. Anaingia guest ile wewe ndo simu unapiga simu. Yaani nitaka nishike uone mimi mwenyewe kwa sababu wewe unachelewa mimi kila nikikwambia
Sasa Singo, kwa hiyo mke wangu mimi uko guest hii tunaongea.
guest anakula bata na enjoy. Wewe kaa tu. Watu wana enjoy.
Hapo nimekuelewa sasa. Hapo nimekuelewa Singo. Rafiki yangu. Tumetoka mbali. Tumeshirikiana katika mambo mengi.
Shemeji.
Hivi mimi na mke wangu tukiachana, kitu gani ambacho utakipata? Urithi labda nyumba, biashara ambazo niko nazo. Singo, kwa nini unakuwa mnafiki? Kwa nini upendi mapenzi yetu yaendelee? Tumekukosea kitu gani?
Mimi leo nipa kazi najua mimi.
Aliokupa kazi unamjua wewe, sawa. Nani?
Ah, mimi najua mimi.
Unataka kumsema? Unasema.
Simu nimeacha ndani.
Sasa unajua kwamba anakuambia kuhusu sisi, mimi nitafanya ujue. Dakika moja bro. Si unjui?
Mimi najua mimi.
Unajua wewe na hutaki kumtaja.
Na ameniambia nisiseme.
Oa Mako. Safi, uko wapi? Upo kijiwe sawa. Sasa wachukua washikaji kama wanne hivi hapo. Wewe mwenyewe wewe watano. Pitieni dukani pale, chukueni mafuta, njooni getu hapa.
Ngoja ngoja, nitakwambia. Nitakwambia.
Wasubiri.
Mafuta. Mimi hapa ameniambia nani? J4. J4.
Ndugu.
Unaona peruzi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Niambie brother.
Poa, inakuwaje? Fresh. Fresh mwanangu.
Nimefika brother.
Ndugu yangu, mimi nimekuita hapa nina shida. Unajua Chima?
Hana napata. Sasa amenitambulisha mwenyewe.
Yule mwanangu mimi ndugu yangu. Kwa nimekuja hapa alinipigia simu kwamba mazingira ya kazi atanifanyia mipango nini fresh. Umeona? Nimeingia hapa kitaa. Nimekuta na shemeji. Mwanzo nilikuja nikuta na shemeji lakini tukawa tunaishi safi. Lakini mimi nimekuja nimekuta mazingira sio poa. Yaani shemeji anakaza nganganga, yani ana roho mbaya. Mwanangu, juzi kati kaniletea msosi. Yaani msosi yani huu hata mtoto mdogo hawezi kushiba.
Shem, chakula.
Naam.
Maji ya kunawa yako na kunywa kule.
Haya.
Sawa.
Haya sawa.
Alafu Shem, una jasho kali. Maji ya kuoga ukimaliza kula ukaoge.
Haya sawa. Jasho kali mimi? Hizi salamu kweli. Yaani shemeji ingekuwa na kadau. Hey. Ningepata shida. Wale wenyewe huu ulikuwa sijui bwabwa au. Shemeji amenisahau sana. Mimi nanuka jasho.
Sasa Mbona shemeji mtu safi kabisa. Mimi nafika pale nakula chima nini nafurahi nini eh? Yaani mimi na enjoy pale nikifika. Sasa hii tabia imeanza lini? Au itakuwa na mimba?
Ndugu yangu, hata mimi mwenyewe sielewi kwa sababu mwanzo ndio kama nilivyokuambia. Mwanzo tulikuwa tunaishi fresh, lakini nimekuja awamu hii amebadilika. Sijajua shida ni nini. Sijajua kumiliki ndugu yangu au vipi. Lakini sasa mimi nimekutafuta wewe lengo nijue unanisaidiaje pale lengo tuishi. Yaani mimi niishi pale kwa amani. Hivi sijaanza kazi, nikianza kazi itakuwaje mwanangu?
Okay, poa. Kuwa unatakaje?
Mimi nataka yule mwanangu pale mazingira yakae sawa, yaani yule shemeji kama ataweza kumiliki kukaa fresh, akae fresh pale tuishi fresh.
Nimekupata. Hiyo kazi niachie mimi.
Na ndio maana nimekufuata lengo nikuachie wewe hiyo kazi.
Yeah, hiyo kazi niachie mimi. Kila kitu na pale mimi napaweza pale. Chima namweza, mke wake namweza. Yeah, kwa niachie mimi.
Fresh.
Una uhakika?
Ndio.
J4.
Naam bro.
Joe. Kaa. Bro. Kitu gani kilikufanya uje mjini?
Swali gumu.
Swali gumu eh? Shemeji yako amekukosea nini?
Hamna chochote kabisa.
Mimi nikiachana na shemeji yako wewe utakipata kitu gani?
Bro, kwani vipi?
Utafurahi? Kwa nini unamtuma Singo aje aharibu penzi letu?
Mimi?
Mimi alinilazimisha, nilianza kukataa. Kanilazimisha.
Unasemaje hapo?
Eh. Huyo huyo. Anasema hapa anataka amiliki yeye.
Naanza na wewe. Kuanzia leo hii wewe ukiniona nione kama kisiki. Ondoka.
Sasa mimi ugali nitakula wapi?
Ondoka.
Wali nimezoea kula hapa hapo.
Hapa usije tena. Sijui unanielewa? Mke wangu asije tena.
Oh, umeniponza na roho yako mbaya eh.
Wewe si unataka uniachanishe na mke wangu?
Bro.
Chukua kilicho chako, safari kijijini.
Hapana bro. Wewe bro, mimi nisamee tu bro.
Kazi ambayo nimekutafutia kule ataenda kufanya kazi mtu mwingine.
Hamna bro.
Wewe akanichukulia begi lake.
Nisamee tu. Shemeji wala usiendi shemeji.
Chukua begi.
Shemeji, hapana usiende.
Blaza, tuko wawili tu. Tuko wawili tu brother. Leo nataka uniachanishe na mke wangu. Ana roho ngumu, si ndio? Sasa nenda kwa bi mkubwa ambako yeye ana roho nyepesi. Wewe ondoka tu hapa kwangu.
Poa.
Mwanaume mzima kwanza na watoto.
Wewe ondoka tu mwanangu. Na usije tena hapa.
Poa tu bro.
Eh.
Wewe baki upate shida.